J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, wakati mwingine tena karibu kwenye Sports Update. Ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa zaidi ni kutoka kwenye tamasha la wiki ya Mwananchi ambapo kilele ilikuwa ni siku ya jana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tamasha ambalo kwa Young Africans ni sikukuu kwao kwa sababu ni utambulisho wa wachezaji ambao wanaenda kutumikia msimu mpya, na kwa jana ulikuwa ni utambulisho wa wachezaji ambao wanaenda kutumikia msimu wa mwaka 2025-26, na wametambulisha kikosi chao umekiona katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Bandari FC ya pale Kenya, na ushindi wa goli 1-0 ndicho kitu ambacho kilifanya mchezo huo kutamatika. Goli la Celestine Ecua ambaye ni ingizo jipya ndani ya Young Africans, huyu ni kutokea pale nchini Ghana. Sasa kitu kikubwa, wachambuzi wameandika kile ambacho wamekiona kwenye tamasha. Kwenye siku ya jana kulikuwa na vitu vingi sana, burudani za wasanii, utambulisho wa wachezaji, lakini pia na mechi yenyewe. Kwa hiyo vyote hivyo wameweza kuviandika kupitia mitandao yao ya kijamii. Lakini hapa niko na maoni ya HANSRAFAEL ambaye amekuwa akitoa tetesi za usajili kwa miaka kadhaa na zimekuwa zikitimia, na baadhi ya wachezaji wengine huwa anawaimba sana katika mitandao yake ya kijamii na kuwapamba. Mojawapo usajili wa msimu huu ambao amekuwa akiuimba sana ni Mo Doumbia au Mohamed Doumbia. Huyu bwana amekuja kabla ya msimu ulioisha kuisha, na lakini alikuwa akionekana akiweza kuwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watasajiliwa pale Young Africans. Sasa Mo Doumbia watu wamemuona kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Rayon Sports. HANSRAFAEL akaja akasema hapa bado watu hawajamuona vizuri, yeye amehudhuria mazoezi ya Young Africans na huyu jamani hatari vibaya. Lakini pia tulimsikia afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe alizungumza juu ya Mo Doumbia akisema kwamba ni moja kati ya wachezaji hatari sana na kumbatiza jina la AI player, ikimaanisha kwamba huu ni mchezaji ambaye anatumia akili mnemba bwana. Lakini jana tumemwona Mo Doumbia na kila mtu amezungumza la kwake baada ya kuona performance yake. Kila mtu ameona kile ambacho amekifanya. Ni moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao Young Africans wamewasajili kuelekea msimu unaofuata ambao unaanza hivi sasa karibuni. Ligi Kuu Tanzania Bara tunafahamu tarehe 17 itaanza, lakini pia tutamuona katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo watakutana na watani wao wa jadi Simba Sports Club. Mchezo huo unakutanisha mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao hao ni Young Africans pamoja na bingwa wa kombe la shirikisho. Lakini kama bingwa wa kombe la shirikisho ni huyo huyo ambaye ndio bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, basi bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara atacheza na ambaye anashika nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambaye ni Simba Sports Club. Kwa hiyo hapo tuna nafasi pia ya kumuona zaidi Mo Doumbia. Siku ya jana maoni ya HANSRAFAEL ambayo yameweza kuyatoa kupitia ukurasa wake wa Instagram ni mengi sana kuhusu kocha Romain Folz, lakini pia ametoa chambuzi juu ya mfungaji wa goli Celestine Ecua, lakini pia amemgusia Mo Doumbia. Lakini mimi nimependa nibezi sana kwa Mo Doumbia kile ambacho amekizungumza HANSRAFAEL. HANSRAFAEL yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya mchezo huo kutamatika akasema kwamba hapana, leo sijamuona Mo Doumbia mwenyewe, bado anahitaji mechi kama tatu za ushindani kuwa fit 100%. Leo sikuona yale mashuti ya kilo 30 na pasi za mauaji, na bado kuna muda alisinzia na wapinzani kumpora mpira. Huyu ni star ambaye anakaribia kuwa sawa kwa 100%. Time will tell, akimaanisha kwamba muda utaongea. HANSRAFAEL ndio kitu ambacho amekiandika akisema kwamba jana hajamuona Mo Doumbia mwenyewe na bado anahitaji mechi kama tatu za ushindani ili awe fit kwa 100%, na hajaona yale mashuti ya kilo 30 na pasi za mauaji, na kuna muda kama alikuwa anasinzia na wapinzani walikuwa wanampora mpira, lakini ni star ambaye anakaribia kuwa sawa kwa 100% na muda utaweza kuongea. Hayo ni maoni ya HANSRAFAEL. Nimeona pia baadhi ya mashabiki wengine wa soka wapinzani wa Young Africans wakiweza kumhoji HANSRAFAEL wakisema kwamba kwa Maema uliweza kutoa comment ya haraka, naye hahitaji hata mechi tatu ili uweze pia kutoa maoni yako vizuri. Kwa kila mtu amekuwa anazungumza la kwake. Hebu niambie kwa performance ya Mo Doumbia kwa siku ya jana tutuzungumzie. Kwako binafsi umeionaje? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.